Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, ambapo tafakari yetu ya leo ni swali linalouliza kwamba je, unamchagua yupi kati ya Yesu aitwaye Kristo na Yesu aitwaye Baraba? Unamchagua yupi kati ya Yesu aitwaye Kristo na Yesu Baraba? Tunasoma katika Injili kisa cha mfungwa mashuhuri ambaye Wayahudi walimchagua aachiliwe na Yesu afe. Huyu bwana aliitwa Baraba. Mara nyingi tunasoma kisa hiki mbio mbio bila kukitafakari na kuona kina umuhimu gani katika maisha yetu ya imani. Sasa basi, hebu tukitafakari kisa hiki kwa undani kidogo. Mfungwa huyu alikuwa na mambo kadhaa ya aina yake na pengine yaliyompa umashuhuri. Kwanza kabisa, katika Injili utaona anaitwa kwa jina moja tu la Baraba, au tunasema Baraba. Matoleo kadhaa ya Biblia yanamtaja kwa jina moja tu, lakini katika matoleo mengine ya Biblia na katika Injili ya Mathayo, jina la kwanza la huyu mwizi aliitwa Yesu. Mathayo sura ya 27 mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Kumbe basi majina yake kamili ni Yesu Baraba au Yesu Bar Abba. Biblia inasema hivi: watu walipokusanyika pamoja, Pilato aliwauliza, mwataka nimfungue yupi kati ya wawili hawa, Baraba ama Yesu aitwaye Kristo? Hiyo tunaipata katika Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 17. Hapo utaona ijapokuwa mwandishi hakuandika majina mawili ya Baraba, lakini anamtofautisha na Yesu Kristo kwa kusema Yesu aitwaye Kristo. Ndiyo maana basi inasomwa hivi: mwataka nimfungue yupi kati ya wawili hawa, Baraba ama Yesu aitwaye Kristo? Pili, jina Baraba au Bar Abba linamaanisha mwana wa baba. Neno Bar linamaanisha mwana na Aba linamaanisha baba. Hivyo basi jina Yesu Baraba lilimaanisha Yesu mwana wa baba, karibu sawa na Yesu mwana wa Mungu. Tatu, pamoja na kwamba huyu jamaa alikuwa jambazi au mwizi mbobezi, lakini alikuwa pia mpigania haki za Wayahudi dhidi ya utawala wa wakoloni, yaani Warumi. Kutokana na harakati zake dhidi ya Warumi, Wayahudi walimtegemea kama suluhisho la kuuangusha utawala wa Warumi, tofauti na Yesu Kristo aliyekuja kuwaondoa katika himaya ya dhambi. Sasa basi utaona watu walimchagua Yesu Baraba ambaye angewakomboa kutoka katika himaya ya Warumi badala ya Yesu Kristo ambaye angewakomboa kutoka katika himaya ya dhambi. Hata leo hii utaona watu wengi wanamchagua Yesu Baraba badala ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watu wanategemea zaidi waganga wa kienyeji kutatua shida zao badala ya kumtegemea Yesu Kristo.
Watu wengi hata Wakatoliki wanakimbilia mikutano ya mitume na manabii wa kileo ili wakapigwe tu ramli kupata miujiza au muujiza wa kupona magonjwa au kupata fedha, mali au kazi badala ya kumtegemea Yesu Kristo. Katika maisha mara nyingi tunachagua mambo ya kidunia badala ya mambo ya kimungu. Kwa mfano, utaona katika mitandao yetu watu wanashabikia kwa bidii na kutafakari udaku na sio jambo la kimungu. Utaona siku ya Jumapili pia watu wakishatoka kanisani hawachukui muda wa kutafakari neno la Mungu walilolisikia katika ibada. Lakini siku hiyo hiyo kama kutakuwa na mpira kati ya timu mbili pendwa, watu wanafanya tafakari na tathmini kubwa kabla, wakati na baada ya mpira. Kwa ujumla, mambo ya kiulimwengu yanapewa nafasi zaidi ya mambo ya kimungu. Je, wewe unamtegemea Yesu Baraba yupi? Je, unampa kipaumbele kuliko Yesu aitwaye Kristo? Elewa hivi, suluhisho la Yesu Baraba ni la muda mfupi tu, lakini suluhisho la Yesu aitwaye Kristo ni la muda mrefu na la kudumu. Biblia inatufundisha Yesu alipowalisha maelfu ya watu kwa vipande vya mikate na samaki ambao walikuwa ni wachache, kesho yake alielekea mji unaoitwa Kapernaumu. Makutano walijitokeza tena, lakini wakamkosa. Ikabidi wamfuate huko huko Kapernaumu. Na sasa walipomwona walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Na Yesu akawajibu akasema, Amin, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Yesu akaendelea kuwaambia, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Hii tunaisoma katika Yohana sura ya 6 mstari wa 25 mpaka ule wa 27. Basi tuangalie tusije kumchagua Baraba mahali pa Yesu aitwaye Kristo. Tena kuna masimulizi yanayoelezea hatima ya huyu bwana ambaye aliitwa Yesu Baraba, kwamba alikuja kuuawa kwa kosa jingine la wizi. Yote haya yalitokea bila ya yeye kutimiza kile walichokuwa wanakitazamia kutoka kwake. Ndio hivyo ilivyo pale tunapotegemea sana ya ulimwengu. Njia ya kweli na ya mafanikio ipo kwa Yesu aitwaye Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.